Baba macho fieri. Majabu miente macho fieri macho. Macho. Baba.
Maiti ya mwanangu imeniliza moyoni na nikaichukua roho kwa nguvu za usiku. Maiti ya mwanangu, haki yake.
Utajisikiaje kuigundua rafiki yako ni mchawi?
Unamaanisha nini? Kaboko ni mchawi?
Sina maana hiyo. Hata jibu langu likiwa ni ndio, swali langu litakuwa ni hilo hilo.
Sina uhakika, lakini ninachoamini kuwa kuna baadhi ya mambo majibu sahihi hupatikana baada ya jambo husika kutokea.
Sawa. Unaniambiaje sasa?
Mimi sina cha kuzungumza, bali nakuahidi kuwa nitazidi kukupenda na kukutunza daima.
Sawa. Baadaye nitakuja nyumbani jioni.
Asante, karibu.
Haya. Utajisikiaje kuigundua rafiki yako ni mchawi?
Unamaanisha nini? Kaboko ni mchawi?
Sina maana hiyo. Hata jibu langu likiwa ni ndio, swali langu litakuwa ni hilo hilo. Baadaye nitakuja nyumbani jioni.
Asante, karibu.
Haya. Nimekuja nyumbani kwako sijakukuta. Na nimekuwa nakuletea chakula. Sijui unatokea wapi?
Mbona tumeachana muda sio mrefu? Ulikuwa unarudi nyumbani au?
Nimekwambia nilikuwa natoka kwako na kuletea chakula.
Sawa. Hamna shida.
Sawa, lakini mbona kama hauko sawa?
Nipo sawa tu.
Haya sawa, tunaweza tukaondoka.
Usijali.
Samani. Dadangu, nadhani sura hii kama nakukumbuka.
Hivyo unavyohisi ndivyo hivyo.
Sawa. Mimi nadhani mara ya mwisho kuonana mimi na wewe uliniambia kwamba utanisaidia na nilikuuliza kwamba wewe ni nani. Ulinijibu kwamba utaniambia muda utakapofika. Kwa hiyo nilikuwa naomba uniambie.
Kwani nilikwambia ni leo? Umejuaje kama ni wakati sahihi umefika? Ama una kiu ya kutaka kujua?
Mimi nadhani hayo maswali ulioniambia kwangu majibu yote ni ndio.
Kwa majina naitwa Inelali.
Sasa mbona unaondoka? Kikao mbona hatujamaliza?
Kwani tuna makubaliano ya kikao leo?
Wale nani bwana ananiangalia sana?
Nikikuangalia namkumbuka mwanangu aliyofariki, sikubahatika kuzika maiti yake.
Unamaanisha nini?
Hauwezi kunielewa kwa sababu wewe ni mtoto.
Sasa unanichanganya. Kama mimi mtoto, kwa nini umeniambia hivyo? Shobo tu.
Mke wangu, ni usiku huu sasa, mpaka saizi hujalala.
Nawezaje kupata usingizi na wakati huo haujafika muda huu?
Jambo likishatokea mke wangu, limeshatokea. Embu wakati huu sasa hivi ni wakati wa kutafuta furaha. Tuachane na hayo mambo yaliyotokea. Si unanielewa vizuri?
Ni sawa, nishaona umepata furaha yako, na ndio maana unasema tunahitaji furaha.
Dada, pole sana, ingawa jambo hili limenishangaza sana.
Siwezi kuvumilia kuhusu hili. Naomba msaada wako kujua maiti ya mwanangu ilipotea potea vipi.